Bustani ya Uhuru ndipo panapozozaniwa na kilele cha kivumbi hicho kitabainika tarehe mosi mwezi Juni, lakini cheche za taswira itakavyokuwa siku hiyo zimeanza kutolewa. Raila Odinga anaongoza mrengo wa upinzani,
Sisema tutaenda Uhuru Park, na Uhuru Park tutaenda Jumatatu, Jumatano ijayo, wapende wasipende.
huku upinzani ukielezea msimamo wake. Kiongozi wa dhehebu la Prayers Beyond Ministry Bi Lucy Ngunjiri vilevile anadai kuwa na kibali cha kuandaa mkutano wa maombi katika bustani hii.
I paid for first, I paid for second, 150,000 Kenya shillings. And they took my money. I sent letters to them. I did a letter to the governor. I copied the OCPD, I copied the regional coordinator. I also did another now direct to the regional coordinator. And I copied the governor, who is my good friend of Nairobi, and I copied the OCPD.
Utata zaidi umezuka baada ya kamanda mkuu wa polisi hapa jijini Nairobi kudai kuwa wamepashwa habari na Bi Lucy Ngunjiri. Kulingana na stakabadhi tulizonazo zinaashiria kuwa muungano wa CORD ulipewa kibali na serikali ya kaunti ya Nairobi mnamo Mei 22 mwaka huu. Vilevile habari kutoka kwa polisi zinadai kuwa Lucy Ngunjiri alituma ombi la kuandaa mkutano katika bustani ya Uhuru mnamo Mei 10. Hata hivyo, CORD wamesisitiza kuwa na kibali rasmi cha kuandaa mkutano.
Out there in the media, the county government of Nairobi City County has already released a statement and a letter that they have written to us, the Chief Executive Officer of the CORD Secretariat, confirming that we had already made reservations for the Uhuru Park and that we are going to be able to hold that meeting as planned. Initially, there were indications that some other group, I think a religious group, had also asked for a meeting in the same venue. But as you can see, and it's very clear, that that venue is only available for CORD, and all the CORD principles, that is.
Tuliandikia county government ya Nairobi barua, tukawajulisha kwamba tunataka kufanya mkutano pale wetu, wakakubali. Tukaandika barua wakakubali, wakatuambia lipeni kiasi ya pesa, tukalipa.
Sasa wiki ijayo tumeomba sisi, tunasema tutasherehekea madaraka katika Uhuru Park. Maana yake Uhuru mwenyewe ametoka, wanaenda Nakuru. Kama mnaenda Nakuru, Wakenya mahali popote wako si wanaweza kusherehekea, sivyo?
Swali ni je, kati ya polisi na serikali ya kaunti ya Nairobi ni yupi aliye na mamlaka ya kutoa stakabadhi ya mkutano katika bustani ya Uhuru? Na je, itimiapo mnamo Juni mosi, ni muungano wa CORD ama ni dhehebu la Beyond Ministries watakaoandaa mkutano katika bustani ya Uhuru? Mudasia Muhambe, Nipashe Wikendi.